Kila mitego wanapocheza haina nguvu. Kila mitego wanapokuwa darasani haina nguvu. Kwa damu ya Yesu ninawafunika kwa damu ya Yesu, mahali wanapochezea, mahali wakiwa kwenye daladala, saa wanayotoka mashuleni, saa wanayoenda mashuleni, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Ninawapiga upofu maadui wote wanaowanenea mema, wanaowanenea mabaya, wakati wanapocheza. Nafuta maneno yote mabaya yalikwishawahi kutamkiwa na kwa hawa watoto kwa namna yote ile. Hayo maneno hayatawapata, hayatakuwa nayo. Tabia za kiukoo za kurisi ninazipinga na kuzikataa ndani yao. E Yesu, kawape ile neema yako ya kweli kutoka kwako. Ninawahusisha watoto hawa na ufalme wako Mwenyezi Mungu uliye hai, Yesu Kristo uliye mkuu, ukatende ukaonekana. Wasiokuwa wawezi shuleni wakaweza, wasiokuwa waendi wakaenda, wakafanikiwa katika masomo yao kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Nafunga njia zote za ibilisi shetani kwenye maisha yao. Ninaachilia neema yako kwa damu yako Yesu. Ninafunika kwa damu ya Yesu masomo yote ambayo wanayafanya. Wale ambao walikuwa hawaelewi yale masomo wakayaelewa, na ninawaweka Bwana mbele zako katika mitihani yote watakayofanya mwisho huu wa mwaka, ikawe ni baraka, ikawe ni uzima, ikawe ni matokeo, wakashinde, wakainuke, wakafanikiwe kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Ninaharibu ufalme wote wa giza ambao unachukua fahamu zao, unatesa fahamu zao, unaharibu fahamu zao kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, wewe ni mwema sana. Tazama hata wazazi wao, watoto wengine walioko mikoani, walioko shule za mbali, Yesu uwalinde, uwatetee, uwafunike kwa damu yako Yesu, wasipatwe na mabaya, wasisogelewe na mabaya, wasipatwe na tamaa za kidunia, wasishikwe na nguvu za dunia. Yesu akakuelewa, Yesu akakijua. Ninafunika kwa damu ya Yesu kila gari utakalopanda mwezi huu wa 11 na wa 12 kwa damu ya Yesu, iwe wanatoka iwe wanaingia. Ninafunika kwa damu ya Yesu eneo lolote watoto wao watakaopatikana kucheza, kusitokee roho yoyote itakayojiinua juu yao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Bwana Yesu, ninafungua fahamu zao ziweze kuwa na uelewa mkubwa katika masomo, wakawe ni watoto watii, wakawe ni watoto wanyenyekevu, wakawe ni watoto wasikivu, wakawe ni watoto waelewa, wakapate kibali hata kwa walimu zao, wakapate kibali hata mahali popote wanapokaa. Zuia mikono yote inayoinuka juu ya nje ya wazazi wao, kuwachapa, kuwaletea vifuu, kuwaletea watoto hao, yasione watoto hao, yasipate watoto hao, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Kwa Yesu, mikono yako juu. Ninaenda kinyume leo na kila roho ya shetani inayokamata maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaenda kinyume leo na kila giza la mapepo linalozuia kibali changu na Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, kila giza la shetani kwenye kibali changu naachia leo kwa damu ya Yesu, Kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kuanzia masaa haya nakemea kila roho chafu inayotawala kwenye mahusiano yangu na Mungu, haina nafasi kuanzia leo. Achia ibilisi uliyekamata kibali changu, achia masaa haya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia shetani uliyetawala kwenye maisha yangu, uliyetawala kwenye kazi za mikono yangu, kwa damu ya Yesu. Achia kibali changu cha kazi, achia kibali changu cha maendeleo, achia nyota yangu ya maendeleo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kila roho ya shetani iliyokamata kibali changu, naipinga kila roho ya giza iliyokamata maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ondoka leo, ondoka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia shetani, achilia majira haya, ondoka mahali hapa, ondoka maishani mwangu, ondoka sasa, ondoka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, achia sasa. Sema, ee Bwana Yesu, kila roho ya shetani inayokamata maisha yangu, inayozuia kibali changu, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kibali changu, achia nyota yangu, achia sasa, achia kibali changu, achia nyota yangu, nyota ya kazi, achia leo, nyota ya biashara, achia leo, nyota ya ndoa, achia leo, kwa damu ya Yesu. Ondoka shetani, ondoka sasa, kwa damu ya Yesu. Achia nyota yangu, achia maendeleo yangu, achia baraka zangu, achia maisha yangu, achia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyeharibu kibali changu leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka. Yoyote yule aliyeshika kibali changu leo anatoka, leo anatoka kwa damu ya Yesu. Ondoka, ondoka pepo, ondoka nguvu za giza, ondoka sasa kwa damu ya Yesu, ondoka sasa kwa damu ya Yesu. Roho ya paka, roho ya nyoka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia haki zangu, achia haki zangu, achia haki zangu kwa damu ya Yesu, achia haki zangu, achia haki zangu kwa damu ya Yesu, achia, achia majina ya Yesu. Haya, omba sasa, sema achia. Haya, pambana sasa, ondoka shetani, ondoka sasa, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, achia mwili wake, achia maisha yake, achia kazi zake, achia maendeleo yake kwa damu ya Yesu. Nyoka shetani, nyoka sasa, nyoka sasa, nyoka kwenye maisha yake, achia majira haya, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali cha kazi, achia kibali pale kazini, unaachia kibali chake pale kwenye biashara, unaachia kibali chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia sasa, endelea kuomba sasa. Kuna watu wana damu ya Yesu. Haya, omba sasa, sema achia. Haya, pambana sasa, ondoka shetani, ondoka sasa, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, achia mwili wake, achia maisha yake, achia kazi zake, achia maendeleo yake kwa damu ya Yesu. Nyoka shetani, nyoka sasa, nyoka sasa, nyoka kwenye maisha yake, achia majira haya, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali cha kazi, achia kibali pale kazini, unaachia kibali chake pale kwenye biashara, unaachia kibali chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia sasa, endelea kuomba sasa. Kuna watu wana washa moto, washa moto, hawa wazee wako wanaachia kibali chako kwa moto wa Yesu. Achia huyo mke, achia watoto wake, achia nyumba yake kwa moto wa Yesu. Ondoka wewe, ondoka sasa, ondoka wewe, ondoka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Utapata kibali kwenye biashara, utapata kibali kwenye kazi unazofanya. Rejesha sasa, rejesha sasa. Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu, maisha ya taabu. Sema ee Bwana Yesu, maisha ya misukosuko sio ya kwangu kuanzia leo. Sema ee Bwana Yesu, maisha ya kuonewa sio ya kwangu kuanzia leo. Sema ee Bwana Yesu, maisha ya umaskini kwangu kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kila ulichoniumbia leo kitokee, leo kitokee, leo kitokee. Kwa ndani naitegua, nyumbani naitegua, ofisini naitegua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mtego wa shetani leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ndoto mbaya zilizohamisha kibali changu leo nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kila ndoto ya shetani inayozuia kibali changu na Yesu, ondoka, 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 ondoka. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ondoa kabisa, ondoa kabisa hizo nguvu za giza zimetesa, zimeharibu. Kwa jina la Yesu leo zinatoka. Ndoto mbaya ulizoota ukiwa usingizini zikakamata hatima yako, na kuambia leo toa, leo toa, leo toa, leo toa. Kila kizuio cha shetani kikazuia nyumba yako. Kuna watu wamezuia nyumba. Jina toa kabisa, toa, toa, toa kabisa. Mitego mbele ya nyumba yako leo inaenda, leo inateketea, leo inaharibika, leo inaangamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, sema tena ee Bwana Yesu, ninashukuru leo kila tabu ya dunia haitaendelea kudumu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba unitendee leo ndani ya hii wiki na mwezi unaokuja, niyaone matendo yako, niyaone matendo yako, niyaone matendo yako, nipate kibali chako, nyota yangu ya kibali ikapate kung'aa, nyota yangu ya kibali ikapate kukubalika, nyota yangu ya kibali ikapate kujidhihirisha kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyezimisha kibali changu na Mungu leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyekamata kibali changu na Mungu leo ananiachia, leo ananiachia, leo ananiachia kwa damu ya Yesu. Anaachia mazingira yangu, anaachia mazingira ya kazi, anaachia mazingira ya biashara, anaachia mazingira ya nyumba, anaachia mazingira yangu yote ninayopatikana kwa damu ya Yesu aliye hai. Wote ibilisi shetani, hauna kibali kwenye maisha yangu. Kuanzia leo napokea kibali kutoka kwa Bwana Yesu. Nisaidie. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba kibali. Ya mikono yangu ina uhusiano na Yesu aliye hai. Ndoa yangu ina uhusiano na Yesu aliye hai. Mipango yangu ina uhusiano na Yesu aliye hai. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kila nitakachokishika hakitaharibika kwa damu ya Yesu. Kila nitakachokishika ambacho ni chema hakitapotea kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyekaa kwenye nafasi yangu leo anaachia, leo anaachia. Yoyote aliyeshikilia nafasi yangu leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia. Yoyote yule anayecheza na nafasi yangu pale kazini, pale sebuleni, pale kazini, Yako kwa damu ya Yesu, iachie hiyo nafasi kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Amen. Sema, ee Bwana Yesu, kila ubaya wa shetani hautanipata, hautanisogelea, hautakuwa na mimi kuanzia leo. Sema, ee Bwana Yesu, maradhi yote ya Misri hayataendelea kudumu na mimi. Nafuta kibali cha magonjwa, nafuta kibali cha laana, nafuta kibali cha umasikini, nafuta kibali cha vituko kwa damu ya Yesu aliye hai. Nafuta kila kibali cha mikosi kwenye maisha yangu kuanzia leo, hakitanipata. Ee Bwana Yesu, naita damu yako inisafishe leo, naita damu yako inioshe leo, naita damu ya Yesu initakase leo. Kuanzia leo natakaswa na damu ya Yesu. Yeyote anayecheza na maisha yangu hatanipata. Damu ya Yesu takasa maisha yangu, takasa mwili wangu,